إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم علينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, tukiwa sehemu ya 18 ya mazungumzo yetu juu ya matatizo ya ndoa. Leo naacha kidogo kuzungumza kuhusu haki za ndoa na nataka kuingia mahali ambapo nimepaona na nimependa nipazungumze na jambo muhimu sana upande wetu sote. Ndugu zangu, katika maisha yetu haya tunayoishi wanaume, ni lazima tufahamu kwamba sisi ni kawamuna, sisi ni wasimamizi wa wanawake. Na moja ya usimamizi wetu sisi wanaume ni lazima tujue maisha yote ya mwanamke ambaye unaishi naye katika nyumba, yuko wapi, enda wapi, na nani atarudi vipi. Lakini kwa bahati mbaya sana dunia yetu imetupeleka tumefika mahali kuona kwamba mwanamume na mwanamke ni sawa na kila mmoja anaweza akafanya analolitaka. Hivi karibuni kuna kisa kimoja kimetokea cha ajabu sana, na hili ni jambo lipo katika mazingira yetu na ni lazima tuzungumze mambo haya. Visa hivi ni vingi na vinatokea. Bwana mmoja ameoa mwanamke ambaye alishaolewa na akazaa na akaachwa. Jambo la kwanza twatakiwa sana wanaume tuwe tunafahamu mambo haya kwamba mtu unapotaka kumuoa mwanamke ambaye aliolewa na mwenzako akaachwa, kabla ya kukimbia lazima tujue kwa nini mwenzako alimuacha. Wengine bado wako katika mapenzi, ni kwa sababu tu yaliwapitikia ya kuwapitikia. Sasa wewe ukaja ukageuzwa ndio daraja la watu kupitia. Watakiwa tu uingie, uoe siku mbili, ufanyiwe maudhi, uache, kisha watu waendelee na mambo yao. Sasa lazima tujue haya, lazima tuwe tuwayafuatilia haya, tusiruke tu kama vile tuna. Ndugu zangu, bwana huyu ameoa mwanamke ambaye ana watoto na anasema kwamba mke wangu mimi anayo mawasiliano na mtalaka wake na mimi nikaridhika. Baada ya kuwa nimeridhika, wakawa wanapigiana simu kujuliana mambo ya watoto. Lakini mambo yale yameendelea. Baada ya kukaa na mwanamke ule kiasi miezi 6 mwaka, ikawa yule bwana sasa anakuja mpaka nyumbani kwa kuja kuwaangalia watoto. Mimi saa nyingine nikitoka kazini nikija pale nyumbani namkuta yule bwana yuko pale na mke wangu na watoto wanakula. Nikiuliza kwamba yule bwana kaleta chips ala na wanawe yule hivi. Na huyu bwana amefika mahali mke wake anamwambia, mimi bwana sina hamu tena na wewe, mimi naomba uniache. Ni dhahiri kwamba huyu mwanamke ataka kurudiana na yule mtalaka wake, walikuwa wamemgeuza huyu bwana ni daraja la kupitia. Bwana huyu anakuja kusema, shekhe, mi naomba msaada, unisaidie ukazungumze na yule mwanamke, mimi nampenda mke wangu. Yahi, we mwanamume wa aina gani? Wewe mwanamume ambaye mwanamume mwenzako anakuja mpaka nyumbani, anakaa na mke wako, wanakula, kisha wewe unaona ni jambo la kawaida, kisha wewe unabembeleza kwamba shekhe, naomba mimi nikupe namba ya simu ya mke wangu, uniuzungumze na mke wangu, umbembeleze, mi bado nampenda. Ah, subhanallah. Au utawakuta baadhi ya wanaume katika majumba, mtu amchukua rafiki yake akaenda naye mpaka nyumbani, akifika, huyu bwana ndio shemeji yako, huyu ndio mke wetu, huyu mke wetu, umemwona huyu bwana, huyu mimi ndugu yangu, huyu mimi nipo sipo hapa karibu na yule naye shemeji, karibu basi hapa nkwako wewe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa na sahaba kuhusu ndugu, akamwambia mimi nina kaka yangu ambaye huyu ni shemeji yake, vipi kuja hapa nyumbani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia shemeji ni mauti. Sasa ikiwa shemeji Mtume asema ni mauti, esh wewe unayechukua marafiki, esh mume mwenzako aliyekusha kulala naye huyu, na wewe unaona ni maisha ya kawaida. Baadhi ya watu unaona wanaambiana ambiana maneno na wake zao ya ajabu sana.
We nenda huko kaangalie na mimi nitaangalia wangu. We kama wajua kupenda, mimi pia najua kupenda. Yahi, wanaume ni lazima tuwe macho na mambo haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba thalathatun, watu watatu, la yandhuru Allahu azza wa jalla ilayhima yawmul qiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowatizama watu, hataki hata kuwaona sura zao watu watatu hawa. Kwanza, alaqu lilwalidayhi, mtu mwenye ugomvi, mwenye matatizo na wazazi wake. Mtu ana matatizo na mamake na babake mpaka ikamfikia umauti wake au wa mzazi bila kutafuta suluhu. Na mwingine walmar'atu mutarajilatu, na mwanamke anayejifanya yeye kidume, mavazi yake ya kiume, mambo yake ya kiume hivi, mwanamke anayejifananisha na wanaume, huyu hataonana na Mwenyezi Mungu. Waduyuth, na mwanamume lisilokuwa na wivu. Aduyuthi la yadkhulul janna, duyuthi haingii peponi. Sasa wanaume tumefika mahali ni kwamba hawa wake zetu tumewaacha huru. Baadhi ya wanaume wake zao wanaenda mabarabarani, wanauza samaki, wanauza vitumbua, wanauza maandazi, tena wamekaa hawakujistiri, wamekaa na wanaume wanapiga stori vigengeni na vicheko na hivi, na wewe huna wasiwasi tu, unachoangalia tu kwa sababu wasaidiwa kodi ya nyumba, kwa sababu wasaidiwa chakula, kwa sababu wasaidiwa kusomesha watoto. Huu si Uislamu. Uislamu haukubaliani na mambo haya kabisa. Uislamu umetoa nafasi ndogo sana kwa wanawake kufanya kazi, lakini katika sababu zinazokubalika kisheria na katika misingi ya kwamba mwanamke atafanya kazi akiwa na star na hijab, akiwa atakuwa anajichunga, anajilinda, yuko katika maeneo ambayo we mwenyewe unakuwa hupati, lakini mwanamke unamwacha, yani we huna wasiwasi kabisa. Bwana mmoja siku moja tulikuwa tukizungumza katika mji mmoja hapa hapa Tanzania, tunazungumza tunaeleza kuhusu majukumu ya mwanamume juu ya mke wake, mpaka tukawa tunaeleza kwamba ni lazima mwanamume mke wako akuage kabla ya kutoka nyumbani. Bwana yule asema, shekhe, mimi sijui kama mimi tangu nimemuoa mke wangu asubuhi mimi natoka ndana shughuli zangu na yeye atoka, twakutana saa nyingine huko mitaani. Hii si ni hatari? Ifike mahali we mke wako atoke katika nyumba, we hujui kama mke wako katoka, mwakutana mitaani. Yani we watoka na yeye atoka, mwakutana Kariakoo, mwapishana huko. Hii ni hatari sana. Hii ni hatari sana. Wanaume wenzangu, lazima tuwe macho sana na mambo haya. Lazima tujue kwamba mwanamume ukishindwa kuwa mwanamume wa kumlinda mke wako, basi wewe huioni pepo ya Mwenyezi Mungu, wala Mwenyezi Mungu hana haja hata kuonana na wewe. Wawakuta wanawake ni wake za watu, tena watu ambao wanaswali swala tano. Wapita mtu ametoka nyumbani kwake enda dukani, amevaa kanga moja ya hapa, wewe hata habari huna. Hata wewe yani wewe mwanamume huoni vibaya mke wako akatoka au wako nje ya nyumba yako wamekaa kichwa wazi, wasuka na nywele na wenzake, wamevaa nguo haziendi hazirudi, hata kama ni madera. Yahi, uume wetu uko wapi sasa sisi? Tuchunge sana vitu hivi na tusivione tu ni vitu vyepesi, kwa sababu vitu hivi vitakwenda kututia dhima na adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, sote sisi ni wachungaji na kila mchungaji ataulizwa na kile anachokichunga, na kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba rijalu qawwamuna ala, ni wasimamizi. Wanaume ni wasimamizi wa wanawake, sio warijalu kawamuna kwamba sisi wafalme. Si ufalme, ni usimamizi. Ukikushinda usimamizi, wewe uume wako hauna maana yoyote mbele ya dini yetu ya Kiislamu na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika mambo haya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wale wanaume ambao wana udhaifu na mambo haya wajielewe na watambue kwamba mke, almar'atu aura, mwanamke ni uchi, mwanamke ni fitna, lazima ujue. Mwanamke kila kitu chake ni sensitive, lazima uwe na tahadhari, lazima uwe hata ukucha wa mke wako hutaki uonekane na mwenzako. Mwenyezi Mungu atuongoze, atupe kila la kheri, atuepushe kila na shari, atupe furaha katika familia zetu na katika majumba yetu, na atuepushie na kila maudhi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.